Naitwa Mohamed Janabi, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na vile vile mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Ndugu Anankinda, ni swali zuri umeuliza, kwa nini kunaonekana ongezeko la mshtuko wa moyo au heart attack katika kipindi kama hiki cha mwezi wa Ramadhani? Sio hapa Tanzania tu, lakini duniani. Katika mwezi huu wa Ramadhani, familia nyingi nchini na duniani kwa ujumla, kwa nchi zile zenye raia wanaofunga saumu hii tukufu ambayo ni nguzo moja katika dini ya Kiislamu, chakula cha jioni au kama kinavyojulikana futari au iftar huwa zinapikwa za aina mbalimbali, na sio zinapikwa za aina mbalimbali tu, bali huwa ni nyingi kidogo. Sasa kula futari nyingi kipindi cha magharibi sio tu kutafanya wafungaji au wale wanaofuturu na waalikwa kuongezeka uzito katika mwezi huu. Kwa mfano, kwa wale walaji au wafunguaji wenye matatizo yao ya moyo ya hapo nyuma, pressure kuwa juu, shinikizo la damu kuwa juu, high blood pressure, moyo kuwa dhaifu, heart failure, au moyo kupanuka, dilated cardiomyopathy, au mishipa au mirija ya moyo ambayo imeziba, coronary artery disease. Kula chakula kingi kwa wakati mmoja kinaweza kuchochea mshtuko wa ghafla wa moyo. Wanasema it can trigger heart attack. Mshtuko wa moyo au heart attack husababisha vifo vya mamilioni ya watu kupoteza maisha kila mwaka duniani. Vifo hivi vinaongezeka sana katika kipindi kama hiki cha Ramadhani, sikukuu kubwa za Pasaka, Christmas, mwisho wa mwaka, Thanksgiving. Kila mwaka huwa tunaona tafiti zinaonyesha kwamba mshtuko wa moyo inaongezeka katika kipindi kama hiki. Sasa nizungumzie Ramadhani ambayo sasa hivi tunayo. Kwa nini mishtuko ya moyo na mengine kupelekea vifo vinaongezeka kipindi kama hiki? Kwa sababu sio mishtuko ya moyo yote inayosababisha vifo. Tafiti zinaonyesha mishtuko mingi inatokea ya moyo mara 4 zaidi kuliko nyakati za kawaida za mwaka. Na kuna sababu kadhaa zinazoweza sababisha kuchochea mshtuko wa moyo. Unapokula chakula kingi kwa wakati mmoja au kuvimbiwa kwa kufuturu au iftar, tumbo linapanuka kuweza kuingiza kile chakula chote. Kwa mwili unachofanya, unachukua damu sasa iliyokuwa kwenye moyo inaipeleka nyingi kwenye njia ya chakula, digestive system, ili iweze kusaga kile chakula. Sasa huu mbadiliko wa ghafla wa damu, mzunguko wa damu, redistribution of blood, inaweza kuwa ni moja ya kichocheo cha mshtuko wa moyo, hasa ukiwakuta wale watu kama nilivyosema hapo awali wenye matatizo mengine ya moyo ambayo yalikuwa nayo kutoka huko nyuma. Lakini la pili, tumbo linapopanuka kwa sababu ya chakula kuwa kingi husababisha moyo kwenda haraka zaidi au palpitation. Au unaweza kuwa unakwenda kawaida lakini unakwenda mapigo yanakuwa hayako sawasawa, irregular heartbeats. Hivi vyote huweza kuchochea mshtuko wa moyo. Ni muhimu wa Tanzania kujua kuwa magonjwa ya moyo yanaongoza duniani kusababisha vifo kulinganisha na magonjwa mengine yote. Zaidi ya watu milioni 18 hufariki duniani kila mwaka kwa sababu ya moyo. Hii ni asilimia 31 ya vifo vyote vinavyotokea duniani vinatokana kwa sababu ya moyo. Mbaya zaidi, asilimia 85 ya vifo hivi vinatokea kwenye nchi zetu maskini zenye uchumi wa chini au uchumi wa kati. Hizi heart attack. Asilimia zaidi ya 80 ya magonjwa haya, kinachosikitisha zaidi, ni magonjwa ambayo yanaweza kukingika. Kwa mfano, tukipunguza au kuacha uvutaji wa sigara, tukipunguza unywaji wa pombe, tukiongeza kula vyakula vyenye afya, kupunguza uzito, kufanya mazoezi na kupunguza unywaji wa pombe, hivi vyote vinaweza kupunguza magonjwa ya moyo. Na kwa wale ambao wana matatizo ya moyo tayari, high blood pressure, moyo kuwa mkubwa na kadhalika, ni kuzingatia masharti ya madaktari. Ushauri wangu mkubwa, Tukirudi kwenye hili la ukati wa kufutari, ukiona kuna dalili baada ya wewe kufuturu kula chakula kingi, kusikia kuchoka kwa kupitiliza, fatigue, ukiona unapumua kwa shida au kupumua sio sawasawa, ukiona unapata kiungulia au kuuma hapa sehemu ya chembe ya moyo, tafadhali sana kimbia, tafuta ushauri wa daktari. La pili, ningeshauri sana nyakati za kufungua tule kwa kiasi, na hasa tule vyakula vyenye protini nyingi, na kwa wale wenye matatizo ya moyo wanatakiwa kujiangalia zaidi, kupunguza vyakula vyenye sukari. Hivi vyote vitatuepusha na mstuko wa moyo. Ramadhan Karim.